E bwana, always katika mitandao ya kijamii kuna kuwaga kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen na ambavyo of course vinakuwa vina make headline katika namna moja au nyingine, na Hot Data 24 imekuwa ni sehemu sahihi kabisa wewe kuweza kuzipata hizo news zikiwa ni za moto zaidi, na jambo kubwa ambalo this time around limekuwa likitrend na ku make headline na kuumizwa vichwa vya watu wengi sana, hasa fan base ambao wamekuwa wakiwa appreciate sana wale ma celebrity wao au ma icon wao ambao wamekuwa wakiwa choose out. Basi ni kuhusiana na swala ambalo linazidi kuendelea la Zuchu na Diamond Platnumz ambalo of course kwa this time around limeweza kushika hatamu sana baada tu ya Zuchu kuweza kuweka wazi kwamba ameweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz na mabegi yake na vitu kama hivyo, na kuchukua maamuzi ya kuweza kumkataa kabisa Diamond Platnumz kwamba this time around hahitaji kuweza kuwa mpenzi wake kabisa. So baada ya hizi reason, watu wengi wamekuwa wakifikiria kwamba ni sababu gani kubwa ambayo imeweza kusababisha ugomvi huu uweza kutokea, ni chanzo kikubwa nani, ni chanzo kikubwa sana cha yeye kuweza kusababisha ugomvi huu kuweza kuhappen, lakini pia kumfanya pia Zuchu kuweza kuchukua maamuzi kama hayo ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, au ni drama tu ambazo zinakuwa zinatengenezwa au ni kiki ambazo zinatengenezwa ili kuhakikisha kwamba anaendelea kukaa on trending, lakini pia labda kama kuna ngoma ambayo inakuja kutoka na hiyo ngoma bwana ikaleta ikatafutiwa namna ya kuweza kube promoted ili kupata attention, na mwisho wa siku ikija kuliliziwa basi kuweze kuwa na vibe ambalo la mapokezi makubwa zaidi. So watu wengi wamekuwa wamebaki katika dilema fulani hivi, hawajui ni nini ambacho kinaendelea na wanashindwa kupata majibu ambayo yanakuwa ni sahihi katika namna moja au nyingine. So dada wa taifa bwana ameweza kutupa tease out ya vitu gani ambavyo vimeweza kusababisha Zuchu kuweza kuondoka kwa Diamond Platnumz na kusababisha pia ugomvi baina ya hawa watu, kwa sababu wameweza kugombana, lakini hatujaweza kujua reason. Tumeweza kuona Zuchu akiweza kumshambulia Diamond Platnumz kwamba ndiye mtu ambaye amekuwa akimfanya pia kumweka mbele sana, amekuwa akitukanwa na vitu kama hivi ili brand yake endelee kulindwa, lakini pia amekuwa akimnyanyasa sana kwa namna moja au nyingine. So vitu vyote vimekuwa vikimhit, lakini pia wanafamilia pia pale wamekuwa sasa hivi wakiwa wanamnyanyasa katika namna moja au nyingine. So hicho ni reason ambazo Zuchu aliweza kuziweka wazi, lakini pia akailaumu pia na media ya nyumbani kwamba imekuwa ikitoa sana content ambazo zinamhit sana Zuchu zikiwa zinamuumiza ambazo zimebase katika negative way, lakini kwa zingine wanakopo wako busy kuweza kumsifia bosi tu, lakini sio kuongea ukweli, lakini ukweli wao wanaujua katika namna moja au nyingine. So hivyo vitu vyote ambavyo Zuchu alikuwa amevizungumza vikawa vimezua mgogoro wa kuweza kugombana na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Jambo kubwa ambalo limeweza kutokea bwana ni baada tu ya dada wa taifa Mange Kimambi ambaye amekuwa ni mhabarishaji mzuri sana haswa vitu ambavyo vinatokea kwa wasanii haswa ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo watu wengi imekuwa ni ngumu sana kuweza kugundua. So ameweza kutease out kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kimeweza kusababisha Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kugombana, lakini pia kuna siri nzito sana ambayo ipo behind the scene ambayo bwana Zuchu amekuwa akiface kutoka kwa Diamond Platnumz na imeweza kumsababisha pia kuchukua maamuzi haya ambayo sisi ndo tumekuja kuyaona tu result yake ambayo imeweza kutokea na baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kusababisha ugomvi huu kuweza kutokea. Basi jambo la kwanza kabisa ni Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye kwa sasa ameweza kumchoka Zuchu, ameweza kumchoka kabisa. Ni zile dalili za kuonesha kwamba mtu akuhitaji saizi uwe mpenzi wake, basi Diamond Platnumz ameweza kuzionyesha. Ndio maana amekuwa akimpiga matukio sana Zuchu kwa namna moja au nyingine, tukianza na matukio ya nyuma kabisa ambayo wakati ana brand nyimbo ya Mapoz aliweza kumchukua Zari the Boss Lady kufanya naye challenge ambaye pia ni mpenzi wake ambaye alikuwa gani wa zamani kidogo. So kile kitu kilikuwa ni dedication kwa Zuchu kwamba hamkubali this time around, kwa nini asingefanya naye challenge mpenzi wake kabisa ambaye ni Zuchu. So katika kujitetea akasema kwamba atakuwa anamtumia sana na vitu kama hiyo. Tumekuja kukaa kidogo, tumekutana tena na jipya ambalo limeweza kuibuka hivi karibuni baada ya Diamond Platnumz tena kuweza kumpandisha Sara on the stage na kuweza kumkumbatia na vitu kama hivyo. So ile pale ikawa ni dedication ya pili ambayo Mange Kimambi ameweza kuielezea kwamba Diamond Platnumz alikuwa anafikisha message tena kwa Zuchu kuweza kumpumbia kwamba ameshamchoka na vitu kama hivyo. So hivi vitu vyote vilikuja vikajijumuisha kwa pamoja baada ya Zuchu pia kuweza kutease out kwamba kuna mambo Mengi ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz sometimes amekuwa akiungana na maadui zake ambao wa Zuchu, especially wale machawa kuweza kuendelea kumsema na vitu kama hivyo. So hivi vitu vyote ambavyo vinatokea vikamfanya Zuchu kuweza kureact kwa namna moja au nyingine. So kuna mambo mengi ambayo yamechangia ugomvi huu kuweza kuhappen, na that's why bwana wameweza kuingia katika dimbo ambalo ni zito kiasi kwamba mpaka Mange Kimambi mwenyewe bwana ameweza kuiona kwamba sasa hii issue imekuwa ni serious kwa kiasi kikubwa sana, na amekuja kuweka wazi tena Mange Kimambi zaidi ni baada tu ya kuweza kugundua kwamba Diamond Platnumz this time around ameweza kumunfollow Zuchu katika mtandao wake wa Instagram, na hiyo ikatoa message zaidi kwamba Diamond Platnumz this time around ameweza kumchukia Zuchu, lakini pia hana hamu tena kuweza kurudiana naye kwa namna moja au nyingine, kwa sababu for the first time hakuweza kumunfollow na aliendelea naye kuroll vizuri na kuendelea kumwomba msamaha kwa namna moja au nyingine, lakini this time around ameonekana kama ni mtu ambaye yuko serious sana na alikuwa anaisubiria chance kama hii iweze kutokea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hivi vitu vyote bwana Mange Kimambi ameweza kutoa conclusion yake ya kwamba hawa ni watu ambao ni macelebrity ambao wamekuwa wakitafuta kiki na drama sometimes, lakini pia huenda pia ukaja kukutana nao tena wakirudisha mapenzi yakiwa barabara kabisa. So ni sio watu wa kuchukulia vitu ambavyo ni serious sana, japokuwa hili swala la sasa hivi limekuwa lina attention ambayo na mapokezi makubwa sana ambayo yamekuwa yanamuathiri sana Zuchu kutokana na kwamba kila mmoja amekuwa akimlaumu sana Zuchu kwa vitu ambavyo amevifanya, kwa maamuzi ambayo ameweza kuchukua kwa namna moja au nyingine. So hii inakuwa ina negative impact sana kwa Zuchu, kwa sababu Zuchu pindi akipitia wakati huu, basi hata kuna baadhi ya vitu atakuwa anavikosa sana kwa wanafamilia kutoka Wasafi, kutokana na kwamba wao ndo wana manage, wao ndo wamekuwa wakimpa support kubwa katika media, na wao ndio ambao wamekuwa wakifanya kila kitu ambacho kinaendelea kwa kumfanya Zuchu kuwa mkubwa kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo anakuwa na magomvi nao, basi kuna vitu vingi sana vitakuwa vinayumba, especially kwa this time ambapo ngoma nyingi inabidi ziwe zina dropouts, sababu kuna ushindani mkubwa sana na maartist wengine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.